Linakuwa si anatumia Yesu kuumba. Yesu pia aliumbwa kupitia hiyo neno. Hiyo neno ilipelekwa kwa Mariamu. Mariamu hajawahi kutana na mwanaume, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia hivyo hivyo upate mtoto na ukuwe na mimba, na akapata na mtoto na akawa na mimba. Si kwamba hiyo neno ambayo kwamba iliumbwa nayo kupitia Yesu ndio neno yenyewe ikawa Yesu akakaa neno ikawa ndani ya tumbo. Qur'ani mbainishe vizuri 7 4 147. Fungua vizuri, twende taratibu. Ya ahlal kitaba.
Inasema, audhu billahi minash shaitani rajim, enyi watu wa kitabu, msipindukie mpaka katika dini yenu,
Ehe. Safi. Qur'ani inawaongelesha Wakristo na Wayahudi, ya ahlal kitab la taghlu fi dinikum, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala taqulu ala Allahi illa alhaq, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa ya mambo ya ukweli. Twende
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ile aliyo kweli.
ila sasa, twende sasa kuhusu Yesu, anasemaje?
Masihi Isa bin Maryam
Huyu Yesu mwana wa Mariamu ambao nyinyi mnagombana, oh, mara ni Mungu, wengine si Mungu, wengine ni mwana wa Mungu, wengine alikuwa tu ni mtume. Sasa unaelezwa vizuri, huyu Yesu kwanza ni mtume, cheo ya kwanza ya Yesu, si mtu wa kawaida, mtume.
ni mtume,
Endelea.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe,
Ya kwanza. Pili, Yesu ni kiumbe, si muumba, ni kiumbe aliyeumbwa na muumba katika tumbo ya Mariamu.
ni kiumbe aliyeumbwa.
Ni kiumbe aliumbwa katika tumbo ya Mariamu miezi 9. Nanyi mnasherehekea Christmas tu vizuri, kwani mnasahau wingi mkisherehekea Christmas mnasherehekea kuzaliwa kwa Mungu? Twende.
Inaendelea kusema ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu Mariamu, na ni roho
Inasemaje? Ni kiumbe alilompelekea. Safi. Yesu ni roho
iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu
iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu, kama hizi roho yote nyinyi mnazo zimetoka kwa Allah.
kama roho nyingine.
Hakuna mtu anayeweza kujipa roho uwe, kujipa uhai, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Vile yeye Mwenyezi Mungu amempatia Yesu uhai katika tumbo ya Mariamu kupitia neno, ndio aliwapatia wengine pia uhai katika matumbo ya mama yao. Kwa hivyo Yesu sio kwa yeye ni neno lenyewe, bali ameumbwa kupitia neno. Qur'ani sura ya 39 36 aya yake ya mwisho, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Bas, twende malizia hiyo aya.
36 aya ya mwisho inasema
Hakika
hakika
aya mwisho kabisa,
aya ya mwisho kabisa inasema Suratu Yasin aya ya mwisho inasema hivi: je,
Suratu Yasin. Naam, kabla ya mwisho twende.
hakika amri yake
Hakika amri yake Mwenyezi Mungu
anapotaka chochote kile kitokee
anapotaka chochote kitokee
ni kukiambia tu huwa, basi mara huwa.
kuwa nalo. Basi hivyo ndo aliambia Mariamu kuwa na mimba, Mariamu akapata mimba. Si kwamba alibeba Mungu, hapana. Mbingu hizi Mwenyezi Mungu aliziumbaje? Kwa Biblia yenu alitumia neno, kwani alitumia Yesu? 33:6 Zaburi. Sikiza mbingu zilivyoumbwa. Mwenyezi Mungu alisema tu ziwe mbingu, mbingu ikawa. Kwa hilo neno ambalo analitumia, si hilo neno kuwa ni Yesu. La, Yesu aliumbwa kupitia hiyo neno. That's all ambao tunataka nyinyi Wakristo muelewe, lakini shida hamuelewi. Afala taaqilun. Wama kana libasharin an yutiyahu Allahu alkitaba walhukma wannubuwa thumma yaqula linnasi kunu ibadan li min duni llah.
Min duni.
Haiwezi Nabii Isa hajaiambia mtu yote ni abudu. Ndio maana mwalimu dakika 20 dakika 15 ameuliza wapi andiko moja Yesu anasema mimi ni Mungu, haijapatikana.
Dakika moja.
Twende malize hiyo aya alafu nitoe aya ya Qur'ani malizie.
Inasema kwa neno la Bwana
Kwa neno la Mwenyezi Mungu basi, si kupitia Yesu ndio mbingu ilifanyika, ni kwa neno.
mbingu zilifanyika.
15 Mathayo, 15:7 Mathayo. Hapa hivi Yesu alikuwa anaambiwa tu yeye ni Baba, yeye ni Bwana, anaabudiwa. Yesu amekataa. Wakristo, mimi natoa dhima juu yangu. Siku ya Kiyama msije mkasema hatukuwaambia. Sisi Waislamu tunawaambia vizuri tu. Yesu hawezi kuwa Mungu. Yesu hajui kiyama ni lini. Hajui. Mungu gani hajui kiyama ni lini?
Inasema
Nyinyi vipi lakini Yesu hajui kiyama ni lini, mtamwabudu vipi? Malize hiyo aya.
enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya katika habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Enyi wanafiki, watu hawa, oh Yesu, oh Jesus, ndomo tu, lakini mioyo yao sana.
ila mioyo yao iko mbali nami. Nao hao mapasta
Nao watu wote ambao wanajaribu kumwabudu Yesu, Yesu anasemaje? Nao
hawa wananiabudu bure.
bure tu. Takbir. Haya.
Haya, inajibiwa pande yote mbili. Nafikiri Sheikh Kasim amejibu swali. Hebu watu warudi nyuma.
Watu warudi, songa songa.
Songa. Songa. Si tusonge hivi. Hey, turudi nyuma kidogo ndugu. Turudi nyuma kidogo, si kwa ubaya.
Watu warudi nyuma, baba rudi nyuma kidogo, watu warudi nyuma.
Si kwa ubaya.
Haya, tulia sasa, tulieni. Waislamu, takbir, takbir. Haya, munyamaze, mtulie. Huyu ni ndugu yetu, ni rafiki yetu, mpatieni nafasi yake ajieleze. Sawa sio sawa? Swali imejibiwa upande wa Waislamu, sasa ni upande wa Kristo. Ndugu yangu, karibu na ujibu swali au ueleze kama umeelewa au hujaelewa, kisha baada ya hapo Waislamu watauliza.
Safi. Naomba tafadhali songa nyuma watu wa Mungu. Sisi ni watu wakubwa, tukisema songa nyuma, fanya bidii songa nyuma, eh? Ndio tufundishe vizuri. Sasa ustadi. Ustadi, maandiko ambao wanatumia right ungeyaelewa. Ungewachana na hii maneno kabisa. Ungekuwa mmoja wetu. Lakini ametoa andiko la Mathayo 15 akasoma aya ya 6. Laiti angefika 8 na 9. Tatizo la kusoma nusu nusu. Nasemaje Biblia? Ni akina nani hao wanamwabudu bure? Kumbe Yesu tena anaabudiwa. Watu wa Mungu, hiyo ndio mlikuwa mmesahau, lakini unaleta andiko ulielewi. Sasa 6 hiyo inasemaje?
Inasema basi asimheshimu baba yake.
Ehe. Basi.
Ndio
Watu wa Mungu. Waislamu hii tabia mulitoa wapi? Msomaji, uko pamoja na sisi?
hiyo 15:6 Mathayo.
Inasemaje?
Basi asimheshimu baba yake
Basi asiyemheshimu baba yake au mama yake, hakalitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu, yenye wanafiki.
au mama yake, mkalitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu. Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya.
Kumbe wale ambao wanatangua neno la Mungu ndio wanamwabudu aje?
Bure
Umesikia watu wa Mungu, elewa hii maneno. Yeyote ambaye anaenda kinyume na neno, anapingana na neno, huyo anamwabudu Mwenyezi Mungu bure.
bure.
Lakini anaabudu nani hapo? Yesu. Kumbe Yesu anaabudiwa, lakini wale ambao watamwabudu kwa halisi ni wale ambao wanafuata neno. Ukienda kinyume na neno unamwabudu bure. Sasa tuingie 33:6 ambayo ametumia. Ameitumia vibaya ati na ati ulimwengu iliumbwa katika neno. Si katika. Soma ile andiko tusikie. Kitabu cha Zaburi 33:6 inasemaje?
33:6 Zaburi
Ehe. Mtu wa Mungu wewe, kelele unapiga na ukiwa karibu na mimi. Inasemaje? 33:6 inasemaje?
inasema, kwa neno la Bwana
Ehe. Ati kwa neno la Bwana.
mbingu zilifanyika.
Kumbe mbingu zilifanyika kwa nini?
Neno, neno.
Sio katika nini? Tumfundishe Kiswahili ama iko aje? Kuna katika na kwa kitendo, kwa neno. Sasa tuulize neno huyo ni nani? Kitabu ambacho kinaitwa Yohana 1:1 inasemaje?
Inasema kwenye Yohana 1:1 hapo.
Ehe. Inasemaje?